Nataka nizungumzie nguvu ya muunganiko.
I want to talk about the power of connection.
Wangapi wanaelewa maana yangu?
How many of you understood the power of connection?
Nguvu ya muunganiko. Naona walioelewa ni wazee tu.
And those who understood is the old people.
Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Nani anaweza akatupa mifano kadhaa kwamba nini maana ya nguvu ya muunganiko?
Who can give us a few examples? What is the meaning of power of connection?
Mtu mmoja anyoshe mkono wake atuambie nini maana ya nguvu ya muunganiko.
One of person can raise your hand and you can tell us what the meaning of power of connection.
Mpe mic haraka sana.
Give the mic to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya nguvu ya muunganiko ni kitu kimoja na kitu kingine kikiungana ili kuleta majibu sahihi.
Aha. Aha.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Unasema nguvu ya muunganiko ni kitu kingine na nini?
Nguvu ya muunganiko ni baina ya kitu na kitu au mtu na mtu kuungana kwa ajili ya kusababisha jambo fulani.
Mpe Bwana makofi. Na mwingine, wote majibu yako sawa, ila tunaweza tukapata radha tofauti.
Give a praise to the Lord. Another one.
Nguvu ya muunganiko ni wiki ya tatu. Asante, mpe Pastor Justa pale. Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Sasa unaanza kwenda
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
anashikosa.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Nguvu ya muunganiko ni matokeo tunayoyaona baada ya watu wawili au vitu viwili kuungana kusababisha jambo fulani.
The power of connection is the outcome of things that we see between two people or two things to combine to make things happen.
Mpigie Yesu makofi.
Give my praise to the Lord.
Nataka mwingine tena.
I need another person.
Huyo sasa ameenda vizuri sana na mkalimani.
This one she's go very well.
Na mwingine hapa katikati yetu, watu wawili watatu.
Another person.
Asante Kilanja.
Leo Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nguvu ya muunganiko ni pale wewe
The power of connection is the place where you are.
unapoitafuta nguvu ya madhabahu.
You are looking for the power of altar.
Amen.
Amen.
Hujaeleweka.
You have never understood.
Rudia maelezo.
Repeat the instruction.
Nimesema ya kwamba
Ndio.
I said it.
nguvu ya muunganiko ni pale mtu au wewe unapoitafuta nguvu ya madhabahu.
The power of connection is that the person where or you are looking for the power of altar.
Unapoitafuta nguvu, sasa hapo unaitafuta, hapo hakuna muunganiko kwa sababu bado unaitafuta, si ndio?
Where you are looking. So that is where you are looking. That is no connection. You are still searching for. Is it?
Nguvu ya muunganiko umesema ni pale ambapo wewe unaitafuta nguvu ya madhabahu, manake hujalinki bado, hujaipata bado.
The power of connection is that where you are, you are searching the power of altar, which means you haven't linked to it. You haven't get it.
Nguvu ya muunganiko, elewa kabisa, naongelea nguvu ya muunganiko.
The power of connection. Understood it well when I'm speaking the power of connection.
Mtu mwingine watatu.
Another person.
Asante, mpe mzee wangu pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Nguvu ya muunganiko, kuna siri kubwa Mungu aliyoiweka kati ya yeye Mungu pamoja na mwanadamu.
The power of connection is the great secret between God and his man.
Rudia mzee wangu.
Nguvu ya muunganiko, ipo siri kubwa Mungu aliyoiweka kati ya mwanadamu na yeye Mungu juu ya utendaji kazi kwa kile alichokusudia kwa mwanadamu.
The power of connection, it is where there is a secret between a man and God himself, according to act in the things of the purpose of God.
Mpe Bwana makofi tena.
Give to the Lord the praise.
Ongeza tena makofi.
Increase your praise to the Lord.
Mtu mwingine watano, yani wote wanapata tu, wote wanapata.
Another 5 person.
Wote wanapata. Mwingine.
Another one.
Asante.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Nguvu ya muunganiko baina ya vitu viwili vinavyoungana kuwa kitu kimoja.
The power of connection is between two things. Those that are combined become one.
Mpe tena Yesu makofi mazuri.
Give one praise to the Lord.
Baina ya vitu viwili vinavyoungana kuwa kitu, unapata nguvu ya nini?
Between two things that are combined and become one. You get what?
Mwingine nataka wabaki watano, wabaki watano.
Another person.
Na hawa wote wamepata 100 kwa 100.
I need 5 people. And all of them, they are collect 100 of 100.
Asante.
Thank you.
Malize shemasi mkuu pale. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Nguvu ya muunganiko ni kama hivi tumekusanyika kwa pamoja kusikiliza neno la Mungu.
The power of connection is like we are here combined together and to hear the word of God.
Kama vile tume
It's like we are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Kama rudia vile vile.
Nguvu ya muunganiko
Repeat it.
ni kama hivi tuko madhabahuni hapa tu tumekusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kusikiliza neno la Bwana.
It's like we are on the altar. We are together in together to hear the word of God.
Ndio nguvu ya muunganiko.
That is the power of connection.
Asante. Mpigie Yesu makofi.
Thank you. Give one praise to the Lord.
Mpe somoe pale mwanangu mwenyewe.
Just give my daughter some more.
Kazi imemkuta. Sasa msiwe mnambishia Mama Veda basi. Kule nyumbani msiwe mnamzingua. Si unaona mambo yalivyo magumu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepata watu 6. Nahitaji wanne nianze. Niko kwa muda hapa, lakini mwalimu anakuja.
I'm here in time, but the teacher is coming.
Mwingine nguvu ya muunganiko.
Another one.
Nilifundisha Jumanne, nikafundisha Alhamisi na leo tumedondoka Jumanne.
I taught it on Tuesday, on Thursday, and also today.
Hapa katika majibu ya watu
And answers of people,
wamejibu watu 6, lakini wanne wamenifurahisha zaidi.
there are only 6 people that answered. But only 4 of them, they just rejoiced me.
Hao wawili nawapa ofa waendeemo tu, lakini kuna wanne wamejibu konki.
2 of them, I just give them offer to them. But there are 4 of them, they just answer in good way.
Nataka sasa wanne wa kujibu tena, kwa sababu hili ni darasa.
I need 4 of them to answer this again, because this is a class.
Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Naomba mtu mwingine ajibu. Haya, mkono, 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 mkono. Wanafunzi wako hapa mmepigwa doro. Na nyinyi mnaosoma soma alafu mnakosaje kujibu? Mpelekee mic huyu ajibu haraka sana. Wanafunzi mnatakiwa kuwa mnanyosha mkono kuliko wanadamu.
And the student, they are supposed to answer it.
Wanafunzi wa kile chuo mnatakiwa msikaekae kama mmekula makande.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Nguvu ya muunganiko ni baina ya vitu viwili kuungana kuleta majibu chanya kwa jambo ambalo lililokusudiwa.
The power of connection is just between two things to accompany together and to give a good answer to the things that has been there.
Kwa chama.
Nguvu ya muunganiko ni baina ya muunganiko wa vitu viwili kuleta matokeo chanya kwa jambo ambalo lililokusudiwa.
The power of connection, it's between the union of two people give the things that has been supposed to be given.
Mpe Yesu makofi. Sasa kumbe ulikuwa na majibu mazuri alafu umekaa tu. Bado watatu.
Only 3 remaining.
Bado watatu. Bado watatu. Yuko Flora pale anainua inua kwa mapozi kama vile hajielewi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mitume mwe mnachangamka, sio mnaleta mapozi.
Nguvu ya muunganiko ni matokeo yanayotokea baada ya watu au vitu viwili kuwa pamoja kwa ajili ya jambo fulani.
The power of connection is the outcome where it's coming after two people or two things to become together for the special thing.
Asante, mpe tena Yesu makofi.
Give them praise to the Lord.
Mmekaa lakini kumbe mna majibu mazuri kabisa. Haya, bado wangapi? Wawili. Bado wawili. Nipe majibu, nipe majibu. Mpe Eliza Nduta pale asishangae shangae na maombi yake. Mpe majibu pale. The power of connection.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Nguvu ya muunganiko ni vitu viwili au watu wawili wanapoungana na kujadili jambo na kuja kutoa majibu.
Where they discuss and they give the answers.
Mpe Yesu makofi.
Give them praise to the Lord.
Lakini natafuta muwe mnatoa majibu ambayo kidogo ni professional. Hallelujah. Kama majibu fulani ya watu wanne. Yaani unajua ni jibu professional, usijibu mradi umejibu.
You know there is a professional answer. Don't give it.
Mpe mzee Hosea hapa.
Just give him Mr.
Mpe mzee Hosea.
Hosea.
Mpe mzee Hosea. Nguvu ya
Shalom.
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 Nguvu ya muunganiko
The power of
Ndio.
ni mfano ya mtu kama mke na mme ambao
connection is an example between a husband and wife.
Ni kama mke na mme.
wanapokutana
A husband and wife,
kunasababisha matokeo ya kupata mtoto.
they just give the outcome to give a child.
Hiyo ni nguvu ya muunganiko.
That's where meets a connection.
Mpe Yesu makofi, kajibu kitaalamu sana, lakini kwa nini amekimbilia kwa mke na mme?
Give them praise to the Lord.
Mpe tena Yesu makofi kwa ajili ya huyu mzee.
Just give them praise to the Lord.
Kuna jambo hapo, maana yake bwana wanasema kilichoujaza moyo wa mtu ndicho.
What has filled the heart of somebody, that's what comes out.
Amejibu vizuri sana. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepata watu 10, wangapi? 10. Si ndio? Tumebakiza mmoja. Mpe Moses. Mpe Moses. Siku nyingine msiwe mnachambuliwa kwa kutajwa. Kila mmoja hawa ananyosha kwa kutaka mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Nguvu ya muunganiko ni yale matokeo yanayopatikana
The power of connection is the outcome where it comes
Yeah.
baada ya vitu viwili au watu wawili kuungana na lile jambo linalotokea, ndio nguvu ya muunganiko.
after two things or two people. They are just united. Where those people they happen.
Asante. Pigia Yesu makofi. Tumalize na Pastor Margaret hapo. Kuna majibu 6 konki. Kuna majibu 6 konki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Nguvu ya muunganiko ni baina ya vitu viwili au watu wawili wanapoungana kwa ajili ya jambo fulani kuleta
The power of connection is whereby two things or two people, where they just combine with the things
Yeah.
matokeo chanya au matokeo hasi.
to give her the positive or the negative answers.
Asante. Bwana asifiwe kanisa.
Praise Jesus, the church.
Majibu yote ni shwari. Jipigieni makofi.
Mama Veda. Mama Veda.
Nataka kufundisha nguvu ya muunganiko kwenye network hiyo.
I want to teach in the network, that network.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye hiyo network. Mzee Hosea ameenda
Mr. Hosea went where till get the child.
kwa wanandoa mtoto. Lakini wote walikuwa wanaongelea ile nguvu ilivyo.
But all of them, they're just speaking the power how it is.
Iko hivi.
This is how it is.
Hata Mungu kusababisha jambo Ni mpaka awe ameungana na mtu.
Even God to make things happen, Until he just combined with somebody.
Amen.
Amen.
Aidha kwa mapatano, kwa ajili ya jambo, kwa agano.
Whether by agreement, with one of things or the covenant, but also there is you being with God.
Lakini pia kuna wewe kuwa tu na Mungu. Kuna wewe tu kujiandaa maisha yako, ukawa na mfumo wa maisha ya kiungu, kwa maana ya kumcha Mungu.
It is you just being ready with God. You have a system of God in to mean to worship God.
Huwa kuna nguvu inatoka kwa Mungu inakuja kuishi kwako, alafu ile nguvu inaweza ikaanza kufanya vitu, ikazaa matunda.
There is a power that will come from God that will live to you. And that power is that will do things. And it's just give outcome.
Huwezi kumponya mtu kama wewe binafsi hauna nguvu za Mungu.
You cannot heal person if you are the self, you don't have the power of God.
Na kuwa na nguvu za Mungu ina maana una mahusiano na Mungu, umeungana na Mungu katika utendaji wake, si ndio eh?
And to have the power of God, it means you have a relationship with God. And you just combine with God until the ark of God. Is it it? Are you understood?
Mnanielewa eh? Yaani hawezi kuja tu mpagani sahi akatoa pepo, ni mpaka awe amefanya maandalizi ya yeye kuwa na mahusiano na Mungu, alafu ile roho ya Mungu inaingia ndani yake, inatengeneza nguvu ya kuondoa udhaifu kwa mtu mwingine.
So yes, nobody can have come in and can just cast out demon until he makes preparation of himself to have relationship, and that spirit of God entered with him, and it just make power of to remove the weakness from the another person.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nitawapa baadhi ya vitu.
I'll just give you things.
Ukichukua vijiti vitano ukaviunganisha pamoja, ukianza kuvivunja unaweza kuvishindwa.
If you take 5 sticks and you just combine together, if you start to break them, you cannot break it.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Ile nguvu ya muunganiko.
Because of the power of connection.
Mahali popote penye muunganiko pana nguvu, iwe ya ubaya iwe njema, pana nguvu mahali popote penye muunganiko.
Any places where there is connection, there is a power. Whether it's a bad, whether it's good, there is a power. Any places where there is connection.
Wacha nikueleze hii.
Let me tell you this.
Paulo na mitume wengine walifanya mambo makubwa kwa sababu walikuwa na muunganiko na Mungu.
Paul and the other apostles, they have done great things because they have a connection with God.
Ukiwa na connection na Mungu, unaweza kuwa na nguvu kwenye eneo la afya, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye jambo lolote, ukawa na nguvu kwa sababu una Mungu.
If you have connection with God, you can have a power to places of health, to the business, to the work, to anything. You can have power because you have God.
Ni rahisi sana kuondoa tatizo ukiwa na muunganiko na Mungu.
And it's easy, very easy to remove the challenge if you have a connection with God.
Ndio maana unaona wakati
And that's why you see, when there is a king, King Herod, when he heard Peter, when he just expect to slaughter him, to kill him like others, Peter, he was having power of God, and he was being held with Herod.
Mfalme Herode amemkamata Petro akitegemea kumchinja, kumuua kama alivyoua wengine. Petro alikuwa na nguvu za Mungu, amekamatwa na Herode. Herode ana furaha na ana shauku ya kumchinja Paulo, ya kumchinja Petro, akitarajia kwa masaa amchinje Petro.
And Herod was joy, and he was just rejoiced to slaughter Peter, to slaughter Peter. When he expecting for hours to slaughter Peter, but within that position, but Peter, he was in the presence of Herod and the soldiers, those they are just protecting him.
Lakini kwenye hiyo hiyo nafasi, kumbe Paulo alikuwa kwenye himaya ya Herode na askari wanamlinda, lakini Petro alikuwa na muunganiko na Mungu.
But Peter, he was have a connection with God.
Ndio maana Mungu leo hii ukienda kuchukua mkopo kwenye shirika au kwenye taasisi, ukaomba mkopo, ule mkopo ukiupata ukatoa mbegu kwa Mungu, ule muunganiko wa Mungu na mkopo wako hautafilisika.
And that's why God today, when you just take a loan in another state or in another institute, you borrow loan. That loan, when you get it, when you just give a seed to God, that connection with God, with your loan, will never just be taken.
Kwa nini?
Why?
Mkopo hautolewi zaka kwa sababu sio pesa yako, umeiazima.
A loan will not just give a tithe. Why? It's not your money. You just take it.
Lakini mkopo una idadi ya zaka kuwa mbegu ili ule mkopo uzae.
But loan, you just depend on it. That's a tithe to be a seed. That's loan to just give out fruit.
Nguvu ya muunganiko inaweza ondoa majonzi ya familia ukiwa na maarifa.
The power of connection is can remove the pain of family. Whether you have knowledge, that power of connection.
Ile nguvu ya muunganiko, unapoenda kukopa, unaweza kukopa ukiwa huna muunganiko, lakini ukishakopeshwa unamchukua Mungu, unachukua ulichopata, unatoa mfano.
When you just borrow, you can just take a loan when you don't have connection. But when you just been taken, you can take God. You take what you have and you just give example that you take 50,000 and you want to brought to it, and you know that with that 50, there is a tithe that normally it's just 50, it's 5,000.
Umekopa 50,000 na ndio unataka uzalishe. Unajua kabisa kwenye 50,000 pana zaka ambayo kawaida huwa 50,000, zaka ni 5,000. Sasa unageuza, hautoi zaka, unatoa mbegu ya shilingi 5,000, unaikomboa 50,000.
So you just turn it. You don't give tithe. You just give a seed of 5,000 and you just take away 50.
Mmenielewa vizuri?
You understood it me well?
Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Watu wengi wanafilisika, wanaharibikiwa kwa sababu wanapofanikiwa hawamuhusishi Mungu kwenye mafanikio yao.
Many people, they have just been dripped. They've just been distracted. Because when they prosper, they just not ask God in their prosperity.
Lakini kuna mtu kabla hajafanikiwa, kila kidogo anamuunganisha Mungu kwenye sadaka, kwenye zaka, kwenye dhabihu.
But their person, before they prosper, whatever the small things, they just combine with God in their offering, in a tithe, in a gifts.
Ukifanya hivyo, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hataishi akubali, hataishi aamini, hataishi akubali wewe kudaiwa mkiwa na yeye.
If you do that, God will create heaven and earth. He will never just allow. He will never just stay. He will never just allow for you just being debit if you are with him.
Kwa sababu gani?
Because why?
Yeye Mungu asili yake ni kulipa madeni.
Him, God, his nature is just to pay the debit.
Ukisoma Biblia, mateso ya Kristo ilikuwa ni kulipa deni.
If you read in the Bible, the pain of Jesus, it was just to pay the debit.
Kwa hiyo asili ya Mungu ni kulipa deni.
So the nature of God is to pay debit.
Hawa wanaouziwa majumba hawana mahusiano, hawana muunganiko na Mungu.
All those people that be sell houses, they don't have relationship. They don't have connection with God.
Ndio maana wakikopa wanaanza kuzalisha.
And that's why when they borrow, they just start to produce.
Wakikopa wanapeleka yote kwenye biashara.
When they just brought, they just give it to the business.
Hawa watu mwisho wa siku, ule mkopo, ile roho ya mwenye mkopo, mwenye kutoa fedha, lazima imuelemee huyu asiye na nguvu ya Mungu.
Those people, at the end, at those loan and those spirit of the debit person, those who just give money, they were just supposed to depend on to the one who have no power of God.
Ukikopa
If you borrow and you just combine with God in that borrowing, God will not allow for you it can just be in debit, because his nature is to pay debit.
ukamhusisha Mungu kwenye ule mkopo, Mungu hatakubali mdaiwe pamoja naye, kwa sababu ni asili yake kulipa madeni. Kwa hiyo deni lako litamalizwa na Mungu.
That's where debit, it will just be finished with God.
Wakati biashara zinaharibika, Mungu anafungua mlango mwingine.
If because the business will be destructed, God will just open another door.
Wakati hii uliyokopea inaharibika, Mungu anafungua mlango mwingine, unalipa hii inayotaka kuharibika.
What is this one, you just take it, it will just be destructed, and God will open another door. And you just pay this, and you just want to be destructed.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mbegu ilipandwa katika jina la Yesu.
Because why? Because there is a seed that has been implanted in the name of Jesus.
Hebu tusimame tumpe Bwana makofi wakati mama anaingia.
Let us all stand up and give a praise to the Lord Jesus.
Ongeza tu makofi kwa ajili ya Malkia.
Just increase your applause to the Lord.
Ongeza makofi.
Just increase your applause.
Haya, tukae.
Now we can sit.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Ukikopa hautoi zaka, lakini kwa sababu umekopa unatoa mbegu.
If you just borrow, you don't give tithe. Because you just borrow, you just give seed.
Ukipanda mbegu kwa ajili ya huo mkopo, Mungu hatakaa akubali ufilisiwe wakati mlikopa wote.
If you just plant seed because of that loan, God will never allow for you to be taken because you are just borrowed together.
Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Wakati unaona Herode ana furaha ya kumchinja Petro, kumbe mbingu inatambua Petro ana muunganiko, ana nguvu za Mungu.
By the time when you see a Lord, when he was just rejoiced of just slaughter Peter, because heaven it's understood that Peter has connection and has power of God.
Mungu wakati Herode anaandaa kumchinja nani?
And God, when he just said Herod was preparing to slaughter Peter,
Kumchinja Petro, Mungu anatuma malaika kumtoa gerezani, kumtoa kwenye kifungo yule Petro.
God, he was sending the angel to take him out from the to take him out from the prison, that Peter.
Muunganiko,
Connection.
ile nguvu ya muunganiko.
That power of connection.
Unawakumbuka wale vijana watatu
You see those three people.
walikomaa wakasema hivi, hatutaabudu sanamu, tuna Mungu wetu tuliyeungana naye, tuna Mungu wetu anayetusaidia, aliyetupa pumzi.
Those who are just been bold, and they say this: we will never worship the idol. We will have our God, the one we just connected to. We have our God, the one who help us, we one who give us breath.
Hiyo sanamu hatutaiabudu.
That idol will never worship.
Hao vijana walikuwa watatu, wakatupwa gerezani.
Those are young men, there are three of them. They were just thrown in the prison. When they were in the prison, when they were in the fire, they were just being a fire, a funnel of fire.
Walipotupwa gerezani, walipotupwa motoni, wakatupwa kwenye tanuru lile la moto. Lakini walikuwa wamekubali kwamba huo moto sisi tutakuwa tayari kutupwa kwenye hilo tanuru, kwa sababu hatutamsaliti Mungu wetu.
But the end, they will just allow that fire, us, will just be ready to be there in the funnel. Because why? We'll never just oppose God. We just connected to God because of this life.
Tumeungana na Mungu kwa ajili ya maisha haya. Ndio maana leo
And that's why today, it will not allow, will never allow to believe that God of idol.
hatutaweza kuamini huyo Mungu wa sanamu. Walipotupwa, ile nguvu ya muunganiko iliwatokea kwenye tanuru, wakaonekana wanne badala ya watatu.
When they're just been thrown, that power of connection, it was just appear in the funnel, and there just be the four of them instead of three.
Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Petro
Peter,
amefuatwa na malaika.
he was just sent with the angels.
Meshach, Shadrach na Abednego wamefuatwa na Yesu.
Meshach, Shadrach, and Abednego. They just been came with Jesus.
Hawa wote walikuwa wamekamatwa na wafalme wa nchi.
All of them, they have just been holding with the kings of nations.
Nguvu ya muunganiko ikiwa kwa mtumishi anahudumiwa na Mungu, ikiwa kwa mtumishi anahudumiwa na Mungu na anahudumiwa na malaika.
The power of connection, when it's just been the man of God who has been served with God. If it's a minister of God, he has been served with God, and he just ministered with the angels.
Ikiwa kwa mshirika anahudumiwa na mtumishi.
If he's just a member who just been his minister, you'll remember Apostle Paul, when he was just preaching, those are nights, that gospel, it was just been good at him.
Utamkumbuka Mtume Paulo wakati anahubiri ule usiku wa manane, injili ile ilimpendeza Eutiko aliyekuwa amekaa dirishani kwenye gorofa, aliposinzia akadondoka chini, watu wakafanya ghasia, wakaleta fujo.
The one who just been the window, in the just looking, when he was just sleeping, and he just falling down. And the people they just been there, and they just make a quarrels.
Ni mkutano gani huu?
Would you say that multitude?
Mbona kuna mtu amekufa?
Why people they just been dying?
Paulo kwa kuwa alikuwa na nguvu ya muunganiko na Mungu, aliposhuka chini akainua macho yake akawaambia walioko juu, acheni ghasia, Eutiko roho ikingali ndani.
And Paul, because of the power of connection with God, when he just came down, and he just lifted up his hand, and he tells the one Paul, let us stop crowded. And the tickle, the spirit within him.
Kuna watu leo watahudumiwa na Mungu, lakini kuna wengine ni jukumu la kuhudumiwa na mtumishi.
There is a people today, they will serve with God. But the others, it is your duty to be served with the minister of God.
Roho ya Eutiko inarudishwa na nguvu ya muunganiko kati ya Paulo na Mungu.
The spirit of Eutiko, it has been restored with the power of connection between Paul and God.
Nguvu ya muunganiko
The power of connection.
utaielewa
You'll understood
wakati unatoa zaka,
by the time when you give offering, tithe.
wakati unatoa dhabihu, wakati unatoa sadaka zinazotambulika mbele za Mungu.
The time when you give offering, the time you give offering, that has been understood before God.
Ukikumbuka hata kwa rafiki yetu Anania, historia iliyotokea, ile nguvu ya muunganiko.
When you remember, even to our friend Ananias, the history that's what happened, that power of connection.
Ukisoma Biblia ndio utajua kwamba Mungu alikuwa na upendeleo.
When you read the Bible, you understood that God, he was have a privilege to the people he just connected with because to help them, he himself.
Kuna watu kabisa alikuwa ameungana nao kwa ajili ya kuwasaidia yeye mwenyewe, lakini kuna wengine alikuwa ameandaa watumishi kwa ajili ya muunganiko baina ya Mungu na watumishi wawasaidie wale watu.
But there are others, those who just prepare ministers because of connection between God and ministers to help those people.
Niko hapa leo kuhakikisha mipango yako inakaa sawa kwa sababu ya ile nguvu niliyoipokea kwa Jehova.
I'm here today to make sure your things have been well because of that connection that I received to the Jehovah.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Matendo ya Mitume sura ya 12.
The Act of the Apostle 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12.
Act of the Apostle 12.
Utapita kwa mzee Hosea pale. Mzee Hosea amesema nguvu ya muunganiko ni mke na mume wanapofanya nini?
And said the power of
Utampata kwenye Mhubiri 4:9. Mtampata Hosea pale.
and you find it in Hosea there.
Yeye amesema nguvu ya muunganiko ni kati ya mwanamke na mwanaume, alafu wanapotokea kwamba wameungana vizuri, alafu wanazaa mtoto, na ndivyo ilivyo
He said the act of the power of connection between a man and a man. And when they just meet together, they just give a child. And this is how it is.
nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunasoma hiyo Matendo ya Mitume au tunasikilizia kidogo au nipite napo mwenyewe?
Matendo ya Mitume 12. 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari wa 3.
Mstari wa Act of Apostle 12.
Twende kazi. Nika kusoma.
Kiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Akaona akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi.
akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi.
Sura ya 12 mstari wa 6. Twende mstari wa 6.
Amen. Hata
Zia tu wa 5 tupate maana nzuri.
basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ndio. Ndio. Ehe.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Ndio. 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 Wakalilinda gereza.
Mara malaika wa Bwana
Mara malaika wa Bwana.
akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi.
Ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Ndio.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Ndio.
Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Ndio.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Ndio. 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 Yaani yeye mwenyewe hakuamini haya mambo yaliyofanywa na malaika kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Because he has a good relationship with God.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Alikuwa na muunganiko mzuri na Mungu.
He has a good connection with God.
Sasa tunasema muunganiko kwa sababu lazima
So we say the connection. We
Hallelujah.
kuna kitu kiungane kati ya Mungu na mtu.
say why? Because there is something is supposed to be connected with man
Haleluya.
Amen.
and God.
Na vivyo hivyo ndio maana nataka leo watu wengi tunapojifunza hili somo tuwe tunajaribu kuungana na madhabahu hata kwenye maombi yetu.
And that's how, and I want today, most of people today, when we learn this, we could try to connect with the altar, even our prayers,
Amina.
Unapokuwa nje ya eneo, kuna mtu nilikuwa naongea naye akasema nimezidiwa, sikuweza kuamka, na jana nimefanya maombi nikiwa mzima, lakini leo hii yani nimeshindwa kuamka.
so that when you're outside, there's some person I was talking to, and he said, I was very exhausted. I would never be able to wake up. And yesterday I did a prayer when I was well, but today I can't wake up.
Nikamwambia hivi, iite nguvu ya madhabahu ifungue hiyo miguu yako.
And I say this, call the power of altar to open that your hand.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Praise the name of the Lord.
Unapoungana na Mungu au madhabahu, kuna eneo lazima utoke.
When you are connected with God or the altar, there is a place you come out.
Petro ilikuwa afe, lakini kwa sababu alikuwa ameungana na Mungu.
Peter, it was supposed to die, but Because he was connected with God. It does not matter whether he just denied Jesus, but it what has been seen.
Haikujalisha kwamba alimkana Yesu, lakini kilichoangaliwa alikuwa ameahidiwa yeye awe mwamba
It was just been a promise that will be the son,
Amina.
wa kanisa.
and that's the church.
Kwa hiyo muunganiko huo asingeuondoa Herode.
And the connection of this, the one Herod will take it.
Huyo Antipa alikuwa na uwezo wa kuwatesa wengine, lakini alikosa uwezo wa kumuua Petro.
That Antipa, he was ability to torture others, but he are not allowed to kill Peter.
Jina la Bwana libarikiwe.
Asante
Praise the name of
Ile
Yesu.
Jesus.
nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Ndio maana kwenye 20 Matendo ukija sura ile ya 3,
And that's why 20, Act of Apostle 20.
tuendelee hapo.
Sura
Sura ya 20 mstari wa 3. 20 Matendo mstari wa 3.
Alipokwisha kukaa huko miezi mitatu, na Wayahudi wakamfanyia vitimbi
Huyo Paulo Wakamfanyia vurugu vurugu nyingi.
alipotaka kwenda Shamu kwa njia ya bahari, basi akaazimu kurejea kwa njia ya Makedonia.
Ndio. Ndio.
Watu hawa wakafuatana naye: Sopatro Mberoya mwana wa Piro, na Aristarko na Sekundo, watu wa Thesalonike.
Watu wakafuatana naye. Ndio. Huyu Sekundo na hisi alikuwa Msambaa huyu.
Amen. Na Sekunde, yes.
Sekundo huyu alikuwa Msambaa.
Amen. Watu wa Thesalonike. Na Gayo mtu wa Derbe, na Timotheo, na Tikiko, na Trofimo, watu wa Asia.
Na Gayo ndio. Na Timotheo. Ndio. Ndio.
Ila watu hao wamekwisha kutangulia, wakamngojea Troa.
Ndio.
Sisi tukatweka baada ya siku za mikate isiyotiwa chachu. Tukatoka Filipi, tukawafikia Troa, safari ya siku 5.
Ndio. Ndio.
Tukakaa huko siku 7. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
Ndio. Ndio.
Naye akafululiza maneno yake hata usiku wa manane.
Ndio. Asante.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Ndio.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana.
Ndio.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa.
Ndio. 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 Akainuliwa akiwa amekwisha kufa.
Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Paulo akashuka, akaangukia, akamkumbatia. Msifanye ghasia, maana uzima wake bado upo ndani yake. Mpe Bwana makofi.
Amen. Amen.
Sasa kilichomponya Eutiko ni nguvu za Mungu alizokuwa ameconnect na Mungu ndo zilizomponya nani?
So now, what healed Eutiko? It is the power of God that was being connected with God. That's what healed Eutiko.
Eutiko. Na ukiangalia hata alipokuwa gerezani
And when you look, even if it was in a prison, he was worshiping God
alimsifu Mungu ambaye wana nguvu, ameungana naye,
when he was being
Yes.
ndio maana akatoka.
connected to. And that's why it was common.
Kwa hiyo mara nyingi sana sisi tunapata utetezi tunapokuwa connected na Mungu.
So many times, we have just been at places to help for when we are connected with God.
Ndio maana tunapata kibali, tunapata mafanikio,
And that's why we have a favor, we have a prosperity,
Yes.
tunaponywa magonjwa, tunainuliwa.
we are healed sickness, we are lifted.
Tunakuwa kwenye wakati mgumu, kwenye hali ya kawaida, lakini kwa ajili ya muunganiko na Mungu utashangaa kuna vitu vinatokea na
We have a lot of hard time in a normal way. But because of connection with God, you will find yourself, there are things happen.
Hallelujah.
And you just shift the trouble and the life is
unavuka jaribu na maisha yanabadilika.
Amina
changed.
Mpe Bwana makofi.
kubwa. Woo!
Sasa